Mimi nalo gazeti la Tanzania Daima, hapana, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu na gazeti la Mwananchi. Tanzania Daima unalo bila shaka, lakini pia na gazeti la Mwanaspoti na unaandika habari za kimichezo.
Okay, na gazeti Habari Leo, Tanzania Daima, Nipashe na katika michezo na gazeti Bingwa.
Karibu.
Asante sana. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari li Tanzania, linasema kuvuja kwa mitihani kwa ibua taharuki, kurasa wa pili wa gazeti hili lina habari hiyo. Mwinyi anasema namhusudu Rais Magufuli kwa uchapaji kazi, ukurasa wa 3. Taasisi 13 za umma zatajwa viashiria vya rushwa. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Muhimbili aja na kambi maalum kukabili magonjwa mazito, ukurasa wa 8. Na bosi mpya NIDA ataja vipaumbele vyake, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha ikionekana Rais Magufuli akimwapisha Mwantumu Mahiza kuwa scout mkuu kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Na Faraja, scout mkuu kuwa mwanamke ni faraja kwetu. Yeah.
Haijatokea.
Kuwa mkuu sijawahi sina hakika nisiseme, lakini sidhani.
Hongereni.
Asante sana. Katika kurasa wa michezo gazeti la Habari Leo, Stars kwenda Cape Verde na Dreamliner. Ligi daraja la kwanza wanawake yaiva. Yanga yampeleka Kotei TFF, ukurasa wa 23. Azam yaipigia saluti Prisons, ukurasa wa 23. Pia na katika burudani nasema Zari amtumia ujumbe wa dharau, atuma ujumbe wa dharau kwa Diamond, ukurasa wa 21. Faraja, Zari aliwahi kupata kuwa mama watoto wawili na
Sio alipata ndiye mpaka sasa.
wameachana.
Kwa mama mtoto inabaki pale pale.
Ndio, yeye ni mama mtoto wake. Ni mama mtoto wake. Mama watoto wake.
Hata mkiachana, yani haiondoi ukweli huo.
Yes, haifuti.
Yep. Naam, ninalo gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kubwa lilopewa uzito hapa, Ukawa CCM wazichapa kavu kavu, ni baada ya figisu za uchaguzi wa naibu meya Ilala. Mgombea wa CCM atangazwa ni mshindi, naibu waziri atimuliwa. Haya, katika habari yetu pia tumekuwa nayo hiyo. Tunaona picha watu wakazichapa kavu kavu. JPM anasema Mwinyi ni mnyenyekevu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4. Fatma Karume anasema wakili kampingeni sheria mahakamani, mawakili kapingeni sheria mahakamani. Hii ni kauli ya Fatma Karume, rais wa TLC. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Kufutwa matokeo ya darasa la 7, balaa laibuka. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Taifa Stars yapewa Dreamliner kuiua Cape Verde. Hongera sana. Na katika picha ukurasa wa mwisho pale inaonekana picha ndege Dreamliner tayari kwa safari ya Taifa Stars kuelekea Cape Verde. Sasa wachezaji wote wameshapata nafasi Sofia. Nafasi bado zipo kwa mashabiki kununua tiketi na kuwasindikiza Taifa Stars. Haya,
Fursa hiyo nani Faraja? Jichange change.
nijichange.
Manake pale waziri kasema $1,500 go and return.
Return ticket $1,500. Lazima twende.
Sasa hapo hujakula, hujalala bado.
Hilo sio tatizo.
Ndo nakwambia Faraja, unaweza ukawa na mwenyeji kule ukafikia kwake.
Ukipata tiketi ya kwenda kurudi, kulala na kula huwa vinatokea.
Mengine yanakuja. Au utalala hata airport.
Ni rahisi kupewa hifadhi ya chakula na malazi, si ndio?
Yeah, sure. Lakini sasa mpaka uwe mtu ambaye amekuamini kweli kweli yani.
Watapatikana waaminifu. Anayedaiwa kumtwanga ngumi beki wa Yanga ashtakiwa TFF. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Haya, Wema Sepetu amtamani Duma.
Okay. Duma.
Haya ni haya.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa juu inasema madiwani Chadema CCM wazichapa, ukurasa wa pili. Habari hii ndio naona pia imeshika kasi katika magazeti mengi. Faraja, chanzo ni uchaguzi wa naibu meya Ilala.
Mshindi atangazwa chini ya polisi. Mzee Mwinyi ajitabiria kifo chake, ukurasa wa 4 imeandika hivyo. Na TLS kupinga sheria kandamizi mahakamani, ukurasa wa 3. Melania Trump atembelea kituo cha utumwa Ghana, ukurasa wa 13. Katika ukurasa wa 5 umeandika mkurugenzi NEC anyoshewa kidole. Na ukurasa wa 3 waratibu walimu wakuu wavuliwa vyeo. Katika ukurasa wa michezo gazeti la Tanzania Daima, Stars kuifuata Cape Verde kwa Dreamliner, ukurasa wa 19. Yanga yavunja mkataba Macron, Zahera atimkia Kongo, wamng'ang'ania James Kotei. Na katika burudani, Diamond kumwaga misaada Tandale, ukurasa wa 17. Faraja, sasa hivi watu wengi watahamia mitaa ya Tandale.
Kwa nini msaada inamwagwa?
Hey, kama birthday ni siku yake ya kuzaliwa, nafikiri kwa jana.
Aina gani ya msaada itakayopeleka?
Ya mwaka jana aligawa pesa.
Aligawa pesa
Sasa mwaka huu unaweza kuta wananchi wana randa randa mitaa ile.
kusubiri mgao.
Sasa je,
Sasa nilikuwa napitia ile story ya Duma kupendwa na Wema, sije katafsirika kwamba anampenda kivile.
na Wema. Ukisoma kwa ndani mtu si ndo utaelewa anampenda amemtamanije.
Anampenda vipi? Wema anataka kufanya naye filamu.
Okay.
Haya, Mwananchi wao wanasema kubwa lilopewa uzito ni kauli ya Mwinyi, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Hii kauli ilikuwa ilileta msisimko fulani. Atoa wosia 93.
Amefika miaka mingapi sasa hivi nani? Rais mstaafu 93. Okay, kwa miaka 7 kukatimiza karne. Inshallah mifupa mkishi.
Atoa wosia kwa scout nchini akisema hataki huko anakokwenda wamtie aibu nyuma yake. Waziri wa zamani Mantu Mahiza atoa machozi wakati alivyotoa hii kauli, asema najua mimi sina siku nyingi za kuishi duniani, lakini huko nakokwenda msinitie aibu. Sasa anayepewa kijiti sasa cha kuwa skauti mkuu akalia kwa hiyo dhamana ambayo anapewa, mimi nitaondoka si muda mrefu, lakini usinitie aibu.
Ndio.
Unajua naona ikaugusa moyo kama yeye mwenyewe alivyoguswa moyo na matendo ya Mheshimiwa Rais.
Sana. Ndio.
Mjadala mkubwa wa uchumi wa viwanda kufanyika Dar es Salaam ni leo hii. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 8 utaipata hapo. Madiwani wa Chapana Makonde, uchaguzi wa naibu meya Ilala. Polisi anaonekana hapa katika picha wakiwatuliza madiwani wa Chadema na CUF baada ya kutokea ghasia wakati wa uchaguzi wa naibu meya wa Ilala uliofanyika jana katika ukumbi wa Anatoglo jijini Dar es Salaam. Katika uchaguzi huo mgombea wa CCM Omar Kumbi la Moto alitangazwa kuwa mshindi. Ukumbuke alitoka CUF kwa Chama cha Mapinduzi na sasa ametwaa nafasi ile vile vile kama alivyokuwa. Dr. Kimei aondoka CRDB. Siku kuondoka CRDB ni siku 240 kabla ya muda wake. Oh.
Siku 240 ni kama miezi
Karibu mwaka.
kama miezi 8 huko hivi.
Yeah. 6, 7, 8.
Okay.
Haya, mtandao wizi wa mitihani waondoka na vigogo Chemba. Habari.
Faraja, hicho kitu kinatatiza sana ya kufutiwa mitihani.
Kwa nini?
Unajua mimi najiuliza mitihani inatungwa wapi? Baraza, si ndio? Shida inakuwepo wapi mpaka watu wengine wanaipata? Kama ni kweli ndio ile yenyewe hasa final touch ambayo imetungwa kwamba huu ndio watakaoenda kufanya wanafunzi labda aidha wa kidato cha 4, 6 ama darasa la 7 au la 4 mwaka huu. Inakuwaje unafika mitaani alafu ahukumiwe wa chini na pale juu hapatengenezwi?
Sasa ukumbuke mitihani. Unajua inapotoka baraza ikakabidhiwa kule, si ndio? Inakuwa iko sealed, sawa?
Ndio, ndio.
Na watu wana proof.
Mnaonyeshwa pale kwamba mmeona mtihani ile.
Sasa unajua mchezo unaofanyika pale, aidha makubaliano ya wale ambao kuna kacheni fulani ka usimamizi wakati ule katika level ya chini kule, huko ndiko mambo yanakofanyika. Sasa inawezekana kabisa mtu akachukua, yani siku ile ile mtihani wanakuja wanakuonesheni bahasha hii hapa. Sasa nyinyi kwani watoto mnajua kwamba hii ni bahasha ya somo gani?
Usiku mnaofanya mtihani kama ni hisabati, asubuhi mnaingia mnajua kama hii ni bahasha ya hisabati.
Mnahoji.
Na pale juu inaandikwa.
Kwani tukiwaonesha hivi imefungwa?
Okay.
Mtakuja kudai kwamba hebu tuangalie pale pameandikwaje. Inawezekana.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukaonyeshwa mtihani huo huo, sawa, na mkaprove ni hisabati, alafu unapochanwa unaweza akachomoa karatasi, alafu mtihani unafanywa chemba, kuna baadhi ya watu wanafanyiwa, alafu yani wale wanaofanyiwa mitihani yao haikusanywi.
Inapelekwa wapi?
Naogopa ushahidi sasa.
Ndio, unasema tu kwa sababu ni vitu ambavyo watatu wanazungumza.
Sasa ina maana kama ameamua kumfanyia, manake yule aliyefanya ndio mtihani utakaokusanywa.
Aise.
Haya, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, ubabe Makambo Wawa kuziponza Yanga na Simba. Ubabe wa Makambo na Wawa kuziponza Yanga na Simba. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 36. Dreamliner na ATCL ya ATCL kuipeleka Taifa Stars Cape Verde. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi. Ni hayo.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu umesema harufu ya ufisadi BOT, waziri aagiza uchunguzi wa TAKUKURU haraka, taasisi zingine 30 na miradi 98 nayo kumulikwa. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mzee Ruksa atoboa siri watu wanavyompa ujumbe wa rais, ukurasa wa 3. Na ngumi za ibuka uchaguzi naibu meya wa Ilala, ukurasa wa 3 pia. Walimu wafunguka chanzo udanganyifu wa mitihani, ukurasa wa 2. Katika ukurasa wa michezo wa naam,
Kwa hapa walimu wamesemaje hapa? Walipofunguka walimu wao wanasemaje? Chanzo cha udanganyifu.
story iko ndani, chanzo cha mambo haya bwana.
Nakumbuka tarehe 6 ndio wanafanya mtihani wa marudio.
Ndio, anasema siku moja baada ya baraza la mitihani NECTA kutangaza kuifutia matokeo ya darasa la 7 wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, walimu wameeleza sababu zilizowasukuma kuingia kwenye udanganyifu huo. Juzi katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde alitangaza kuzifutia mitihani hiyo shule za wilaya ya Chemba na zingine 8 ambazo ni shule ya Hazina, New Hazina Kinondoni hapa Dar es Salaam, Anini Ndumi na Fountain Joy Ubungo, New Alliance na Kisiwani. Mona walisema kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka jana wilaya hiyo ilishika nafasi ya mwisho kimkoa, hali iliyosababisha wajiwekee mikakati 11 ya kujinasua kwenye hali hiyo. Upo. Umeona?
Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ya kuiba.
Sasa hii kwa mujibu wa taarifa inavyoonyesha kama wamekiri. Kwa sababu sioni ukiona kama wanashukiwa.
Lakini mkurugenzi amekataa, anasema hiyo haikuwa mikakati.
Sasa basi kama tumefikia hatua hii inabidi kidogo walimu kujiongeza.
Haya.
Naam, ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe. Simba Yanga ni vita Lyon. Mbao anasema hasira za sare taifa za shukia timu hizo baada ya kila mmoja kueleza nia yake. Na Dreamliner kuipeleka Taifa Stars Cape Verde, Mbappe kuweka rekodi mpya, ukurasa wa 30, ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Haya, kwako Faraja.
Sawa. Sukuma benchi. Ferdinand Scholes wa Mponda Lukaku anasema ni ndoto ya kila beki kumkaba Lukaku kwa kuwa ni mchezaji ambaye anakabika kirahisi. Hii ni kauli ya Ferdinand, ni mchambuzi wa mambo ya mchezo. Lakini pia mchambuzi mwingine akasema kwamba Lukaku anaudhi, ni kama vile anamhitaji kocha wa kumwambia wapi akimbilie. Huu ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Ndio habari kubwa ambayo imepewa uzito. Na tukienda katika ukurasa wa mwanzo pale, Zahera amzuia Ajib Simba ashusha mikoba yote kwa Mandila. Habari hii kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mastaa Man United kusepa, unaenda wapi hawa? Watayapata haya pia. Mbelgiji aiwahi TP Mazembe Na kwa Dewji Msimbazi hawapoi. Dante Kotei mbona wana kazi? Dante na Kotei wana kazi, ndivyo limeandika gazeti la Mwanaspoti, na haya yote yanapatikana kwa ndani zaidi katika gazeti hili. Ni hayo.
Na mimi nikishika gazeti la michezo, gazeti la Bingwa, katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika Clatous Chama ampiku Mkude, Mbelgiji mashabiki wakiri ndiye mashine ya Msimbazi. Stars kuifuata Cape Verde kwa Dreamliner, ukurasa wa pili. Valencia achochea Mourinho atimuliwe, ukurasa wa 23. Kakolanya amvuta tajiri Yanga, avutiwa na sare kiwango dhidi ya Simba, kumwaga mamilioni Yanga isitoke kileleni. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Simba kumaliza hasira zao Lyon, ukurasa wa pili pia. Na Klopp anasema Salah gari litawaka tu, ukurasa wa 10. Kiwango Madrid hakisomeki, Modric anena, ukurasa wa 23. Video hii kumpeleka jela Ronaldo, ukurasa wa 15. Faraja Cristiano Ronaldo, inasemekana kwamba alimbaka mdada wakiwa sehemu za starehe. Sasa kuna kamera zilikuwepo, ile video inaonyesha ni tatanishi, kwa hiyo yaweza kumbana mahakamani.
Hiyo tukio la lini hilo?
Tukio limetokea mwaka 2009. Dada kaibuka akasema alibakwa.
2000 na
9.
hii haina tofauti na yule mwanasheria wa Marekani anayekabiliwa na kosa ambalo linadaiwa kufanywa miaka 36 iliyopita.
Yeah, ndio vitu kama hivyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, tabu tupu, kiwango Real Madrid hakisomeki, Modric anena, ukurasa Modric anena, ukurasa wa 23. Anasema hakuna janga baya kwetu, suala ni kwamba hatujacheza katika kiwango chetu ambacho tunatakiwa. Sare ya mpa mzuka kocha wa Valencia, ukurasa wa 9. PSG sasa ni Paul Pogba tu, ukurasa wa 9. Na Valencia achochea Mourinho atimuliwe, ukurasa wa 23. Mtoto wa Kluivert amkumbuka Nori, kurasa wa 9. Kocha Lyon achukizwa na sare, kurasa wa 16. Una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina.
Nakushukuru sana, tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi.
Ndio.
Mimi nimekuwa na gazeti la Tanzania Fikra Kinifu, gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Mwanaspoti. Haya ndio magazeti niliokuwa nayo asubuhi ya leo.